Hebu msishangilie kwanza, halafu mnisikilize. Sitaanza na mahubiri kwanza, lakini nitaanza na kuwafafanulia nini kimetokea. Sasa naomba muwe watulivu, msishangilie kwanza, ili niwape ufafanuzi yakini. Kama nilivyosema kwamba Ufufuo na Uzima tumechokozwa, lakini haijachokozwa Ufufuo na Uzima tu, taifa limechokozwa. Leo wewe unafurahi kuniona mimi niko hapa, lakini kuna wengine nimewaacha kule ambao bila shaka wao hawana sauti kama mimi. Sasa mimi nitakuwa sauti yao. Sasa kuna watu wanaweza kufurahi kwa sababu baba yao amerudi hapa, lakini furaha haijakamilika kama kuna wengine ambao na wao wameonewa kama mimi bado wako pale. Furaha haijawa kamili bado. Na mtu yeyote mwenye akili timamu, you cannot rejoice because you are free when your neighbor is bound. Huwezi kufurahi uko huru wakati jirani yako ana matatizo. Ninaomba mnisikilize nielezee hatua kwa hatua nini kimetokea.